Diamond Platnumz leo ameshare picha zake kali na tamu kinomanoma, akiwa amejiachia mwenyewe na noga kinomanoma, lakini ni picha ambazo nimeona reaction za watu wengi zimekuwa ni nzuri. Watu wamependa muonekano wake na wakaanza kumwagia sifa pale pale live kwa comment section, wakimwambia ni sukari ya walembo hivi na vile. Maneno yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukiacha hivyo, pia dada yake kabisa wa damu Esma Platnumz akashindwa kujizuia kutokana na picha ambavyo zimeutoa mwonekano wa kaka yake mtamu kinomanoma, na hivyo akaamua kuzishare picha kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akiweka caption ambayo ndiyo sasa imeleta utata na ikanifanya nije nizungumze hapa na wewe nikupashe yale ambayo watu wamempa baada ya yeye kuandika caption kwa kaka yake akimsifia. Aliandika caption akisema, nyie natafuta mchumba mwenye macho mazuri kama ya mdogo wangu Nasibu. Mawifi zangu wana haki ya kulialia plus kuimbiwa vinyimbo vya uongo na kweli. Da, akaweka zile emoji za kucheka hivi akitutonya kwamba anataka mwanaume ambaye anafanana na Diamond Platnumz kwa macho, kwa sababu kaka yake amebarikiwa macho, mashallah, ana macho mazuri sana na ndiyo yanawavuruga warembo wengi sana ambao wamewahi kuwa na Simba na wamekuwa wakimlilia lilia. Sasa ni kama vile katupa jiwe gizani ambalo halijajulikana muhusika yupi, japokuwa watu pale kwenye comment section wametoa maoni kwa namna tofauti tofauti, wengine wakidai hili ndilo jicho ambalo limemfanya Zari mpaka kesho ameshindwa kumove on, na pale anapomsikia Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano, drama zinakuwa mingi kwa social media cause ameshindwa kukubali kwamba hayupo tena na Bwana Simba na vitu kama hizo. Wengine wakidai hili jicho ambalo analizunguzia Esma ndilo linawafanya warembo wengi wanampapatikia hivi, alafu anakoswa option na mwisho wa siku yanakuwa mengi. Of course wapo ambao wamemtukana Esma wakidai wamekuwa wakimtamani kaka yao na ndiyo sababu anashindwa kuoa, kwa sababu wao pia design fulani kama wanaona gere kwa wanawake ambao wanakuwa na Simba kwenye mahusiano. Sasa comment zimetiririka kwa wingi sana na nakwenda kukusomea hizo comment, lakini pia hata wewe uliyetenga muda wako kupita hapa unayo nafasi ya kutoa komenti yako hapo chini kwenye boksi la maoni, na mimi nakuhakikishia nitapita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo kwa hivi sasa nimekusogezea kwa pamoja tulidadavue. Kuna huyu shabiki amesema, kwa hiyo unafurahiaga wanawake wenzako kudanganywa na vinyimbo, mtafika mbinguni mmechoka. Sasa huyu shabiki anamwambia Esma huwa anafurahia kuona wanawake wengine ambao wanakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz wanavyodanganywa, wanavyolialia. Kwa hiyo anasema kwa kitendo ambacho anakifanya basi kule mbinguni atafika akiwa amechoka sana sana sana. Kwa sababu haamini amini kama kweli yale ambayo yanasemwa na Esma ndiyo yale ambayo anayamaanisha na vitu kama hizo. Sasa ukiachana na hiyo comment, kuna shabiki mwingine hapa anasema Esma anatupa jiwe gizani, una roho mbaya sana wewe. Haya, walie makwikwi shauri yao umeshawaambia. Huyu amempasha Esma, lakini pia akamwambia basi kashamaliza kuwapa za ukweli, watakaoendelea kumlilia Simba waendelee tu. Kuna mwingine anasema unatamani macho ya kaka yako kweli, huu nao ni muujiza. Kuna mwingine hapa anasema hapo hawalilii hayo macho, wanalilia pesa na umaarufu tu dada. Kuna mwingine pia anasema umemaanisha nini Mama Tahia? Huyo anamuuliza alichokimaanisha Esma ni kitu gani hasa hapo. Kuna mwingine anasema watu wako na sorry, hii haihusiani hiyo comment, maana anatangaza biashara yake. Of course watu wanatoa comment kwa wingi sana, Wengi wakitupa lawama kwamba kitendo cha Esma kuonekana kuvutiwa na mwonekano wa kaka yake ndiko kunamfanya kaka yao anashindwa kuwa na option, kwa sababu wao wahusika wanakuwa wanaona kama kila mwanamke ambaye anampata Diamond Platnumz design fulani hivi kama hadizavu kuwa naye, na ndo maana wanajaribu kufanya figisu figisu za hapa na pale. Mwisho wa siku Bwana Simba anaachana na watu hao ambao anakuwa nao kwenye mahusiano kwa kipindi hiko, na vitu vinaendelea kuwa vingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na hiyo comment, kuna mwingine hapa anasema mpaka utafute wa kufanana na kaka yako, anahoji swali. Lakini hakuishia hapo tu, akaendelea kusema wewe si umpe tu huyo mdogo wako akutafune, kwani shida iko wapi? Huyo amevurugwa kinoma noma, na anamwambia Esma kama amemtamani kiasi hiko kaka yake, basi ruksa kutembea naye yeye mwenyewe na sio atafute mtu wa kufanana naye tu. Kuna mwingine hapa anasema ukiwa nacho kila kitu unasifiwa kuwa ni bora kuliko vingine. Sasa huyu anamwambia Esma anamsifia Diamond Platnumz kwa sababu ya pesa ambazo yupo nazo. Cause mtu ukiwa na pesa bana, hata ukijamba kijambo chako kinasifiwa kizuri, kinanukia marashi. Basi jamba huna pesa utasikia lo, kanya kafanya nini na fulani tupo jamani, tutafuteni hera. Kuna huyu mwingine anasema ndiyo maana ulikuwa unataka kaka yako asioe Judas. Huyu anasema hiyo ndo sababu inamfanya Esma akatae Diamond Platnumz asioe kabisa. Kuna mwingine anasema mbona hujataka awe na mdomo kama wa kaka Mondi? Huyu anauliza kwa nini hajataka awe na mdomo kama wa Mondi. Kuna mwingine hapa anasema Zari anaumia sana, haachi vimbwenga na mashindano. Oho, komenti zipo nyingi sana wadau, ila kwa ufinyu wa muda sidhani kama nitamaliza, hivyo naishia hapo. Toa ya kwako comment hapo chini kwa box la maoni, na mimi nakwambia nitapita hapo niisikie ile ambayo wewe umeitoa. Kingine, natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukumbusha, tafadhali endelea kubaki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu